CHALUFAKITA kimeanzishwa mwaka 2014 na kusajiliwa rasmi mwaka 2016. Na lengo kuu la chama hiki ni kuwaweka pamoja wadau wa Kiswahili kutoka maeneo mbalimbali bila kujali uwezo wao, elimu yao, kiwango cha elimu na kadhalika.
Chama cha Lugha na Fasihi ya Kiswahili Tanzania CHALUFAKITA yatarajia kufanya kongamano la kimataifa linalolenga kuwakutanisha wadau wa Kiswahili kutoka maeneo mbalimbali ili kujadili hali ya Kiswahili na mustakabali wake kwa maendeleo ya kitaifa na kijamii ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kongamano hilo litafanyika jijini Mwanza, jiji la miamba na mawe, Agosti 9 na 10 mwaka huu na kuwakutanisha Waswahili zaidi ya 150 kutoka nchi mbalimbali pamoja na viongozi kadhaa, mabalozi wakiongozwa na Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Balozi Dr. Pindi Chana. Mada kuu ya kongamano ya mwaka huu 2023 ni nafasi ya Kiswahili kitaifa na kimataifa, huku kauli mbiu ikibainisha Kiswahili ni zaidi ya lugha. Hii ni News Update Media na mimi ni Asha Mhina.
Mwaka huu tunakusudia kufanya kongamano la sita la kimataifa la CHALUFAKITA ambalo litafanyika katika ukumbi wa Gold Crest, katika hoteli ya Gold Crest tarehe 9 na 10 Agosti 2023, ambapo mada kuu ya kongamano letu inasema nafasi ya Kiswahili kitaifa na kimataifa. Na mada hii inachagizwa na kauli mbiu isemayo Kiswahili ni zaidi ya lugha. Na mtakumbuka kwamba hii kauli mbiu ilipendekezwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan katika kilele cha maadhimisho ya pili ya Siku ya Kiswahili Duniani tarehe 7 Julai mwaka 2023. Naweza kusema kwamba CHALUFAKITA tumekuwa mwanzo kutekeleza kauli ya Mheshimiwa Rais kwa vitendo. Mgeni rasmi katika kongamano letu anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Balozi Daktari Pindi Hazara Chana, mbunge, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo. Mheshimiwa Waziri ataambatana na viongozi waandamizi wa serikali kutoka katika wizara anayoiongoza ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Tutakuwa na viongozi waandamizi wa serikali kutoka kwenye wizara nyingine pia ambazo zinahusiana na maendeleo ya Kiswahili kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Atakuwa na wawakilishi kutoka Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Kutakuwa na washiriki ambao ni wadau wa vyama mbalimbali, viongozi na wawakilishi wa vyama vya kitaifa, kimataifa, kitaifa, kikanda na kimataifa. Aidha, tutakuwa na waheshimiwa mabalozi takriban 15 wanaoiwakilisha Tanzania katika nchi mbalimbali ulimwenguni. Mathalan, tutakuwa na balozi wa Tanzania nchini Italia, balozi wa Tanzania nchini Zimbabwe, balozi wa Tanzania nchini Ethiopia, balozi wa Tanzania nchini Ufaransa, balozi wa Tanzania nchini Ujerumani, balozi wa Tanzania nchini Kenya, balozi wa Tanzania Uganda na mabalozi wengine wengi. Mabalozi hawa baadhi yao watashiriki ana kwa ana na wengine watashiriki kwa njia ya Zoom. Hivyo basi naweza kusema kwamba kongamano hili litarushwa maeneo mengi duniani. Kwa hiyo waheshimiwa mabalozi pamoja na diaspora kule nje ya nchi watafuatilia kongamano letu ambapo pia litakuwa linarushwa mubashara katika mitandao mbalimbali ya kijamii.
CHALUFAKITA. Hiki ni chama ambacho kinajielekeza katika masuala ya kitaaluma pamoja na ya kitamaduni. Sasa miongoni mwa matukio ambayo tutayafanya katika kongamano hili la sita hapa jijini Mwanza ni kuwasilisha makala mbalimbali na kufanya mijadala. Hizi makala zitatanguliwa na makala elekezi. Makala elekezi ni ile ambayo inabeba tunasema moyo wa kongamano lenyewe. Sasa makala elekezi ya mwaka huu itakuwa inahusu Kiswahili na TEHAMA. Tunaona ulimwengu umebadilika, umechukua mkondo wa kiteknolojia. Kwa hivyo watu watakuja kupata fursa ya kuona namna gani katika muda huu ambao ulimwengu umetawaliwa na teknolojia, namna gani teknolojia pia inaweza ikanasibishwa na Kiswahili na watu wakaweza kufaidi matunda mbalimbali ya Kiswahili. Kwa hiyo nje ya hiyo mada elekezi, Zitawasilishwa mada nyingine nyingi tu takriban 20 na kufanyiwa mijadala na wadau ambao watashiriki. Baada ya kumaliza mawasilisho hayo, tutakuwa tuna ziara. Jiji letu la Mwanza lina vivutio vingi sana vya utalii. Kwa hivyo wageni au wadau watakaokuwa wamekuja hapa kwa kungamanika watapata fursa ya kutembelea maeneo mbalimbali yenye vivutio ndani ya jiji la Mwanza. Na vile vile tutakuwa tuna usiku wa Mswahili. Na hili nalo ni tukio muhimu sana linaloambatana na kongamano letu, ambapo watu watapata fursa ya kujumuika na kuona mambo mbalimbali, vionjo mbalimbali vya Mswahili, navyo tutafanya katika viunga vya jiji hili hili la Mwanza.
Tunawakaribisha sana katika kongamano murua la Kiswahili ambalo linafanyika Mwanza hapa. Na matukio mengi yameelezwa, labda pengine kushadidia tu kidogo tukio pia ambalo ni lenye msisimko sana, kutakuwa na baraza la Kiswahili, na baraza hili la Kiswahili kutakuwa na mada, watu watalumbana na washiriki wa mada kama ambavyo imesemwa, CHALUFAKITA huwa si chama cha watu fulani tu, si chama cha madaktari na maprofesa. Ina maana kwamba maprofesa, madaktari na watu wa kawaida watapata nafasi ya kushiriki hilo baraza la Kiswahili. Litakuwa na mada gani? Basi ndo ni muda mwafaka sasa wa kushiriki kongamano hili ili uweze kufaidi hilo baraza. Lakini labda pengine niongelee kidogo katika nafasi yangu kama mhariri msaidizi. Katibu ameongelea habari ya kuwasilisha makala. Hizo makala baada ya kuwasilisha, labda pengine watu wanaweza kujiuliza hatima yake ni nini? Hizi makala zitachapishwa katika jarida la chama. Labda pengine niwajuze tu watu, chama hiki kimepiga hatua sana. Tuna jarida la Chama cha Lugha na Fasihi ya Kiswahili Tanzania, na jarida hili lilisajiliwa tarehe 18 mwezi wa kwanza mwaka 2018, na mpaka sasa hivi hili jarida ni kati ya majarida ambayo yameshasajiliwa katika majukwaa makubwa sana ya kudhibiti, yanayoendesha na kudhibiti majarida, na jukwaa hilo linaitwa AJOL, AJOL kwa maana ya Africa Journal Online. Kwa wale wanaofuatilia Tanzania, kuna majarida 30 na kitu tu ambayo yamesajiliwa huko. Kwa hiyo katika hayo majarida 30 na kitu, na CHALUFAKITA, jarida la CHALUFAKITA ni mmojawapo. Kwa hiyo
Niko hapa kwa ajili ya kuzungumzia habari za usiku wa Mswahili. Usiku wa Mswahili ni vipi? Sisi katika kongamano letu huwa tukishamaliza kufanya kazi ya makala na kazi nyingine, lazima tujumuike pamoja Waswahili, tule chakula cha Kiswahili na kucheza ngoma za jadi, yaani tutukuze Uswahili na mambo ya Kiafrika. Basi kongamano letu litakuwepo jioni, siku ya Uswahili itakuwa ni jioni, ambao tutafanya katika pwani za hapa Mwanza na tutasherehekea pamoja na nyinyi pia tunawakaribisha. Mimi kama mwenezi, kazi yangu ni kueneza chama chetu kiendelee kufanya kazi na watu mbalimbali. Hata nyinyi waandishi wa habari mnahusika sana katika kazi yetu hii. Nawakaribisha, nashukuru sana.
Katika usiku wa Mswahili, licha ya watu kukusanyika na kujadiliana na kushirikishana kuhusu utamaduni wa Mswahili, ni fursa muhimu sana ya kuona nyimbo, ngoma, tenzi na vitu mbalimbali vinavyofanywa na Waswahili. Lakini kwa swali pia liloulizwa kuhusiana na Mswahili ni nani, huenda ndugu mtangazaji akawa bado anakanganyikiwa kidogo na dhana potofu kuhusu Waswahili, akiamini kuwa Waswahili ni watu walaghai, wadanganyifu. Nadhani muda sasa umefika wa kuona kwamba Waswahili inaunganisha wazungumzaji wote wa lugha ya Kiswahili wa Afrika wote kwa pamoja katika umoja wetu. Kutokana na hadhi ya lugha ya Kiswahili, imefika hatua Kiswahili kutazamwa kama lugha inayowaunganisha Waafrika wote na kupata hadhi kubwa sana. Ndio maana ukienda Umoja wa Afrika, Kiswahili miongoni mwa lugha za kazi. Ukienda katika jumuiya za maendeleo za nchi ya Kusini ya Afrika SADC, bado Kiswahili ni lugha yenye nafasi muhimu sana, kiasi kwamba Waswahili wangekuwa ni watu wa hovyo hovyo, watu walaghai, watu wadanganyifu, hata lugha yao isingepata nafasi ya kuweza kupewa nafasi.